Na watu 14 wameaga dunia kufuatia ajali tofauti za barabarani kaunti za Kiambu, Nyamira na Kajiado katika kipindi cha siku mbili zilizopita.
Naam, watu 9 kati ya hao 14 walifariki katika kaunti ya Kiambu.
Na dereva mmoja amekamatwa kwa kudaiwa kusababisha ajali iliyopelekea kufariki kwa watu watatu katika barabara ya Eastern Bypass akiwa mlevi.
Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Ndiyo mabaki ya tuktuk, matatu na gari hili lililohusika katika ajali kwenye barabara ya Eastern Bypass mapema leo. Kulingana na kamanda wa polisi Ruiru Cecilia Kemboi, ajali hiyo ilitokea baada ya dereva wa gari hili aliyekuwa mlevi kugonga tuktuk iliyogonga matatu na kusababisha kufariki kwa watu watatu, akiwemo dereva wa tuktuk Edwin Kariuki.
The tuk-tuk that was rammed into had 3 passengers and they all succumbed. And that was a mother aged 43 years old, a child of 11 years old, and the rider himself, who is 29 years old.
Kemboi amesema kuwa dereva anayedaiwa kusababisha ajali tayari amekamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho na kukabiliwa na shtaka la kusababisha maafa kwa kuendesha gari akiwa amebugia mvinyo.
Citizens should not drive while under influence of alcohol, because we find that the driver was so much intoxicated and was driving all the way from Muthaiga towards his residence in Utawala.
We demand for justice, especially for the young family that has been left without a father. Mtoto mama yake alikuwa ananyonyesha mtoto. Hawana breadwinner as we speak due to carelessness of that guy.
Haya yalijiri huku familia nyingine sita zikiomboleza vifo vya wapendwa wao waliofariki katika ajali za barabarani Jumamosi katika barabara ya Western Bypass. Ajali nyingine ilitokea katika kaunti ya Nyamira ambako watu watatu walifariki katika ajali iliyohusisha lori na pikipiki. Katika kaunti ya Kajiado, watu wawili walifariki baada ya gari lao kuanguka katika eneo la Mzee Mombasa katika barabara ya kuelekea Namanga. Ajali hiyo ilitokea baada ya dereva kukwepa kugonga mifugo waliokuwa wakivuka barabara. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.